Kwa niaba ya mkuu wa wilaya amefurahi sana kwa hiki ambacho nyinyi kama maafisa usafirishaji mmeweza kukiona na kuweza kukifanyia kazi. Ni jambo kubwa sana ambalo sisi tutawapongezeni, lakini Mwenyezi Mungu mbinguni analiona hili kwa sababu mmeenda kugusa kundi ambalo na wao pia wana haki zao za msingi, watu wazima, wazee pamoja na watu wenye ulemavu. Sawa ndugu zangu. Kwa hilo ni jambo jema sana, Mwenyezi Mungu awabarikini kwa hiki ambacho mnakwenda kukifanya. Lakini sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tunafahamu na kutambua juhudi ambazo nyinyi mnazifanya katika majukumu yenu, lakini na ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha sisi ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi mengi sana. Na ndio maana mkuu wa wilaya kwa kutambua uzito wa kundi lenu, wakati tunaanza taratibu za kuanza kufanya uhamasishaji, kundi la kwanza mojawapo ambalo liliona ni la maafisa usafirishaji, kwamba lazima sio ni wakusanye wote kwa pamoja kutokana na idadi ilivyokuwa kubwa, basi japo nionane na viongozi wao ili tuweze kujengana na kuweka katika utaratibu mzuri namna gani tutakwenda kufanya uhamasishaji. Lakini pia anatambua jitihada mnazozifanya katika shughuli nzima ya uhamasishaji ambao mmeanza tangu tulipoanza zoezi. Tumekuwa tukiona mambo mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa kupitia platform mbalimbali, kama kwenye makundi ya WhatsApp pamoja na maeneo mengine ambayo yanatoa huduma. Tumekuwa tukiona shughuli hizo ambazo nyinyi mnazifanya kwa ajili ya uhamasishaji. Kwa kweli kutoka ndani ya mioyo yetu tunawashukuruni sana kwa kile ambacho mnachokifanya, na sisi inatutia moyo kama viongozi wa wilaya kwamba tunao watu ambao wapo tayari kuwa na sisi katika shughuli zozote zile za kiuchumi, za kijamii ambazo zinahusu serikali moja kwa moja. Na jambo hili pia sisi tunalibeba kwa mikono miwili kwamba ninyi ni makundi ambayo bado mnathamini na kuona kile kikubwa ambacho kinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anafanya ili kuijali jamii nzima ya Watanzania wote. Sasa ili tutimize hilo, ni lazima tufanye uhamasishaji mkubwa kwa kuwafikia watu wengi ili waweze kujitokeza sasa kwenda kuchagua viongozi wazuri tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono na tunabariki kitendo ambacho nyinyi mnachokifanya, tuko pamoja na ninyi. Hii wazo ambalo mmelipata ni zuri na sisi tunalibariki moja kwa moja. Tuko na ninyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tuwatie moyo na kuwaomba zaidi, sababu tumebakiza siku 3 tu kukamilisha zoezi letu. Kwa hiyo ninaamini kabisa mnayo kazi kubwa kwenda kufanya huko mbele, maana zoezi hili linakamilika tarehe 20 ya mwezi huu. Lakini tuwe tayari tumeshaandikisha watu wengi ambao watapata haki zao za msingi itakapofika tarehe 27 ya mwezi Novemba kuweza kujitokeza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama ofisi na kupitia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa tupo tayari kufanya kazi na ninyi na tunawapongezeni kwa hiki kwa kweli, na tunaomba kabisa Mwenyezi Mungu wetu wa mbinguni anaona kazi kubwa ambayo nyinyi mnakwenda kuifanya kwa kuyajali makundi maalum. Kwa hiyo sisi tunawapongezeni sana na tunawashukuru mno mno mno. Na niseme tu kwamba natoa kibali kwa mheshimiwa kwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kigamboni kukaa sasa na kamati tendaji ya viongozi wote wa PCMPD ili kuona namna gani sasa ambao tunakwenda kuratibiwa hili swala. Jambo kubwa ambalo amelisema kiongozi hapa mwenyekiti ni kwamba kuratibu, swala moja wapo la kuratibu ni kutambua yale maeneo ambapo hawa watu wanaweza kupatikana. Na kwa sababu idara ya mkurugenzi katika idara ya maendeleo ya jamii na ustawi wanafahamu hawa watu wanaweza kupata katika maeneo gani. Kwa hiyo hilo ni moja wapo ambapo tutakwenda kuratibiwa.
Mkutano huu ulikuwa ni mkutano na ninyi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametupa maelekezo kwa sababu imetokea dharura, yuko katika kikao na ametambua kwamba maafisa usafirishaji majukumu yao ni muhimu sana na yanakwenda kwa muda. Kwa hiyo akasema kuliko kuendelea kusubiri na ninyi ni watu mnaotoa huduma, ni vizuri basi katibu tawala wa wilaya ili aweze kukutana ninyi kwa niaba yake. Kwa hiyo ndugu katibu tawala wa wilaya, mimi kama mtendaji katika halmashauri ya manispaa Kigamboni niseme tu wazi kwamba tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa maafisa usafirishaji. Na ndugu katibu tawala wa wilaya, tunapata ushirikiano mkubwa kwa sababu tunaweza kuzungumza nao na wao wanaweza kutusikiliza. Lakini pia ni watu ambao kila ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anapohitaji kukutana nao basi wanafika na wanatusaidia katika matukio mengi sana. Na kama ulivyokuwa wewe mwenyewe umepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ukanipa maelekezo kuwa kwenye swala zima la uhamasishaji wa wananchi kujitokeza kwenye uandikishaji kwenye daftari lile kwa ajili ya kupiga kura, moja kati ya vitu ambavyo tulivifanya kama maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kukutana na viongozi wa kundi hili, na kwa bahati nzuri walifika Na baada ya kuwa wamefika, tuliongea nao kuhusu nini ambacho tunawaomba wao kama wadau muhimu waweze kutusaidia kwenye swala zima la uhamasishaji wa uandikishaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mlipokea maombi yetu kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yakafika kwa mwenyekiti na katibu tulikuwa nao siku hiyo kwenye kikao, na tukaona tu utekelezaji unaendelea. Sasa jana nilipopata taarifa kwamba mnataka kuja kuzindua, nikawa namuuliza Dasi, hawa bwana wanakuja kuzindua, lakini mbona wameshafanya kazi kubwa sana? Basi katibu tawala akanambia kwamba wameona ili jambo waliweke kuwa rasmi na pia watu waweze kutambua kwamba wametoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza katika kujiandikisha. Kwa hiyo naomba tuwashukuru sana, lakini pia na ninyi wenyewe mjipigie makofi kwa jambo hili kubwa sana. Lakini ndugu katibu tawala wa wilaya, kufanya hivi hawa watu hakuna ambacho wamelipwa na mtu yoyote. Maana watu wengine tuweke vizuri, anaweza katoka hapa akafikiri kwamba hawa wamelipwa na mtu kuhamasisha watu. Hapana, ni kwa sababu ya uzalendo waliokuwa nao na kwa sababu wanajitambua, lakini wanatambua pia jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kutekeleza wajibu wao kama wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo tunawashukuru hilo, na naomba kabisa hili tulitambue kama jambo muhimu, na ninyi mmekuwa ni mfano mkubwa sana katika hili. Lakini pia katibu tawala, tulikuwa tunamsikiliza mwenyekiti, tumemsikiliza na katibu. Wamekuja na jambo ambalo ni la ubunifu mkubwa sana ambao hamna mtu aliyetegemea. Ubunifu wa kuona tunaweza kuwasaidia vipi wazee na watu wasiojiweza kuwafikisha kwenye kujiandikisha. Jambo hili sisi hatukuwahi kufikiria kabisa kwamba ninyi mnaweza kaa ni chachu katika hili. Kwa hiyo mimi nasema leo nimejifunza kitu kikubwa sana, kwamba kundi hili lina watu wenye ubunifu mkubwa sana, mkubwa sana, na ni watu mahiri. Na huwa tunaambiwa ninyi hawa watu maafisa usafirishaji msiwaone, kuna watu wengi wenye taaluma tofauti, wenye uzoefu tofauti, wenye weledi tofauti. Sasa mimi leo nimejidhihirisha katika wazo hili ambalo hatukuwahi sisi kulifikiria, na hata tulipokutana nao hatujawahi kuambia hii. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze na niwashukuru katika hili. Kikubwa ambacho ninataka niseme tu, ndugu katibu tawala wa wilaya, kuna neno mwenyekiti kasema kwamba tutakaa na mkurugenzi ili tuweze kuona tunaratibu vipi swala hili. Na mimi niseme ndugu katibu tawala wa wilaya ambaye upo kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kuombe utoe kibali cha mimi kukutana na hawa ili nisikilize huo mpango kazi tunaofanyaje, ili tuhakikishe kwamba na wao tunakwenda nao vizuri katika kufanikisha hili. Baada ya maelezo hayo, kazi yangu ilikuwa ni ndogo tu kuzungumza kiasi fulani, lakini kwa sababu nimehamasika kwa jinsi ambavyo ninyi mmefanya jambo kubwa ambalo mimi sikulitegemea, nimejikuta naongea kupitiliza. Kumbe kazi yangu ilikuwa ndogo sana. Ilikuwa ni kumkaribisha katibu tawala wa wilaya ili aweze kuongea kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Kigamboni. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa ndugu zangu waendesha bodaboda na bajaji wilaya ya Kigamboni, ambapo tayari mengi mheshimiwa katibu wangu amezungumza vizuri sana. Jukumu la maafisa usafirishaji kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotupa jina nzuri sana la kuitwa maafisa usafirishaji. Nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu wilaya ya Kigamboni, nadhani kila siku inavyokucha unaona bodaboda wetu wanabadilika sana na wanauelewa mkubwa sana kwa sasa hivi, na ndio maana unaona wameweza kufika mahali hapa na kuweza kusikiliza neno kubwa kutoka kwenu nyinyi viongozi wa serikali ya halmashauri kuu ngazi ya wilaya, ili kuhakikisha kwamba maendeleo kwa upande wetu wa bodaboda na bajaji wilaya Kigamboni, asilimia kubwa maono umeyabeba wewe mkurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia na wao waje waweze kusikiliza maneno kutoka kwa serikali yao ya wilaya hii ya Kigamboni, sambamba na zoezi hili ambalo Mheshimiwa Katibu amezungumzia kwa mapana zaidi. Vijana hao wote wanaelewa Na asilimia kubwa wengi hapa wameshajiandikisha, na ndio maana tunawatuma waende kwa mabalozi kwa watu wengine ambao hawajaenda ili waweze kufika. Na ukumbuke ni mabalozi muhimu sana, kwa sababu anawabeba abiria wao. Anapombeba lazima amwambie, bwana, umeshajiandikisha, kama bado tunakuomba twende ukajiandikishe. Kwa hiyo unawezekano mkubwa pia ikatokea ni hapo hapo na fursa kupata abiria, nipeleke tena nikajiandikishe na kunirudisha, bado ni mojawapo ya kupata kile kipato. Kwa hiyo hamasa kubwa inahitajika ifanyike, japokuwa mpaka sasa hivi tulikuwa tushaanza, tunaendelea na mwendelezo mpaka hatua ya tarehe hiyo itakapofikia kwa niaba ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, nikukaribishe moja kwa moja ili uweze kuzungumza na vijana hawa na pia uweze kuwapa moyo na kuwapa kipaumbele nini kinachohitajika kufanyika na ofisi yako tukufu inatoa nini kwa upande wa kimaendeleo ili waweze kujikwamua vijana kiuchumi. Lakini sambamba na hilo mheshimiwa, tutaendelea kulitolea pongezi ofisi yako tukufu pendwa kabisa, na kupitikia mkutano huu pia niwatangazie vijana pia waende wakilijua. Mheshimiwa Mkurugenzi, eneo la ofisi tunakushukuru sana, ofisi yako umeshatupatia kwa niaba ya kujenga ofisi ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tumpigie sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa sababu anatujali sana na anatambua thamani kubwa ya maafisa usafirishaji katika wilaya yetu hii ya wapi, ya Kigamboni. Kwa hiyo tuna imani jengo litakuwa ni kubwa sana na jengo la kisasa. Umenielewa vizuri ndugu zangu, ambapo sasa maafisa usafirishaji tutakuwa jambo letu limekwenda vizuri.
Jina langu ni Abubakari Ali Boka. Mimi kwa zoezi zima la uandikishaji ni mratibu ama mlezi wa wilaya ya Kigamboni ili kuhakikisha wananchi wanaweza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mkazi ili waweze kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wanaona wataleta maendeleo katika mitaa yao ifikapo tarehe 27. Hivi karibuni tumepata barua kutoka kwa watu wa CMPD kwamba wana mpango au wana dhamira ya kwenda kushiriki katika zoezi la uandikishaji ili kusaidia wale ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kujitokeza kwenda kwenye vituo vya kujiandikisha. Kwa hiyo CMPD wameamua kushiriki kwa maana ya kwenda kuwafuata watu majumbani ambao kwa namna moja nyingine kama nilivyosema, labda ni mgonjwa, ana ulemavu, labda anashindwa kwenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo wamejitolea kwenda kufanya ile zoezi la kuwachukua na kuwaleta kujiandikisha na kuwarudisha. Kwa hiyo tunawapongeza sana CMPD kwa kitu ambacho wamekifanya, lakini pia tuchukue fursa hii kuwaambia wananchi wengine ambao bado hawajajitokeza kujiandikisha basi waje wajiandikishe.
Ni vyema ikachukua hii hatua kuiunga mkono serikali kwa jambo ambalo nalifanya la kuhamasisha, na sisi kwa sababu ni wadau, kaona ni vyema sasa tuchukue hatua moja, kuhamasisha madereva wote wa bodaboda na bajaji kwenda kujiandikisha. Pili, kuhamasisha jamii ambayo tunaishi nayo kwenye mitaa yetu kwenda kujiandikisha. Na tatu, ambayo ni kubwa zaidi, kwamba tumeamua kujitolea kwa nguvu zetu sisi wenyewe kwamba tutaendelea, tutawachukua wale wenzetu ambao ni wana mahitaji maalum, wagonjwa tutawachukua bure kuwapeleka kwenye vituo vya kuandikisha, walemavu tutawachukua bure kuwapeleka kwenye vituo vya kuandikisha, pamoja na wagonjwa na wengine wote ambao wana mahitaji maalum, ili kwamba hii fursa moja ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi waipate kila mtu. Pili, wapate nafasi ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 kuwapigia viongozi wetu. Inawezekana tukamwacha mmoja, kumbe kura yake ndiye naenda kumpata kiongozi bora atakayetusaidia. Ndio maana tumeamua kuchukua hii fursa ya kujitolea sisi kama chama kuisapoti serikali kwenda kuhamasisha kuingia mtaani.